Asante sana Bwana Spika na pia Seneta Mutula kwa kupiga makofi vile nimekuja kuzungumza. Bwana Spika, njia yetu ya kupiga makofi katika bunge hakuna njia ingine unaweza kuisema, ni hivyo. Bwana Spika, ningependa kushukuru kwa kunipa nafasi huu kuunga mkono mswada huu ambao umeletwa na seneta wa Kirinyaga, ambao ni mswada muhimu sana. Nimefurahi kwamba ni mojawapo ya miswada ambao magavana wetu wamefikiria na wakaweza kupitia wenzetu kuleta mswada huu, na huo ni Gavana Mwangi wa Iria. Ingawa kuna vipenge kadhaa ambavyo lazima tutaangalia na kukagua na labda kubadilisha, kuleta mabadilisho kwa hayo vipenge, lakini kwa jumla, Bwana Spika, mswada huu ni mswada mzuri sana. Ni kweli ya kwamba wachuuzi wetu wa biashara rejareja ni wengi katika miji mikuu ama miji mbalimbali kama Nairobi, Kisumu, Mombasa, najua wako wengi, Nakuru na kwingineko. Lakini Bwana Spika, hawa wachuuzi ni kama wamedharauliwa kwa muda mrefu. Na ni kama serikali sana sana serikali za kaunti na pia serikali kuu hapo awali kabla tuwe na mfumo wa ugatuzi, ilikuwa badala ya kusaidia wafanyikazi ama wafanyabiashara kustawisha biashara zao, imekuwa inawadhulumu, imekuwa inawafinyilia chini, Bwana Spika, na hiyo ni jambo ambalo halifai. Bwana Spika, katika mji wa Nairobi ukitembea kila mahali katika mji wa Nairobi utapata vijana wetu, utapata kina mama wanajaribu tu kutafuta riziki yao, wanajaribu tu kutafuta njia ya kupeleka chakula nyumbani, lakini kila siku ni kufukuzwa, kila siku ni kufungwa, na ni jambo la kusikitisha, Bwana Spika. Ni kama kumekuwa na vita dhidi ya watu wadogo ama wananchi wa kawaida. Bwana Spika, kijana Nairobi ama msichana mdogo ama mama akiamua ajaribu kufungua biashara, anaambiwa hapa panafaa kuwa na barabara, biashara yake inabomolewa. Kijana akijaribu kufanya biashara ya bodaboda anaambiwa ukiingia katika jiji kuu au Central Business District bodaboda yako inachukuliwa. Bwana Spika, ukitembea hapa tu hatua chache uende katika police station ya Central Police Station utaona idadi kubwa sana ya bidhaa za wachuuzi, idadi kubwa sana ya mabodaboda ambazo zimechukuliwa, zimepigwa marufuku. Alafu tunauliza ni kwa nini hali ya usalama umeenda chini, Bwana Spika. Tunauliza kwa nini watu wanaibiwa, kwa nini kuna Nairobi tunasema kuna watu wanapigwa ngeta, na nafikiri hiyo tunaweza ongeza kwa Kiswahili pia kwa sasa, lakini bado ni serikali hiyo hiyo ambayo inafanya hao wakose ajira, Bwana Spika. Wale ambao wanafanya kazi kwa matatu wanasumbuliwa kila siku na polisi, wanasumbuliwa kila siku na watu wa City Council ama askari wa jimbo, Bwana Spika. Bwana Spika, lazima tuseme kama Senate ya kwamba hatutakubali Wakenya wa kawaida waendelee kudhulumiwa, Bwana Spika. Ukiangalia hata ile hela ambayo hawa wachuuzi wa kawaida, hawa wachuuzi wadogo wanatoa katika kaunti, wamama wangu wale ambao wako Gikomba na wale wako Marikiti, Bwana Spika, kila siku wanalipa shilingi 50. Shilingi 50, na nimefurahi sana jana seneta wa Kakamega aliweza pia kupewa orodha kama hiyo Kakamega. Shilingi 50, Bwana Spika, kila siku kwa siku 6, kwa wiki 4, kwa mwezi, kwa miezi 12 ni shilingi 14,400 kwa mfanyikazi wa kawaida, mfanyibiashara wa kawaida. Lakini yule ambaye ako na duka analipa 5,000 kwa mwaka mmoja. Kweli hiyo ni haki? Hiyo ni utu? Alafu huyo ambaye analipa 14,000 bado anadhulumiwa, anafukuzwa, anapigwa. Juzi tuliona kuna mama ambaye ni mlemavu amewekwa juu ya gari ya City Council kwa sababu ati wanamshika kwa nguvu kwa sababu ya kuuza. Shida ya wachuuzi wetu Nairobi haswa sio tu kiwango ama ni pesa ngapi wanaambiwa walipe, lakini wanalipa hizo hela na hawapati huduma. Shida yao kubwa ni ya kwamba ukienda kwa mfano Marikiti ama Gikomba ama popote pale, hawana shida na kulipa, bora pasafishwe, wapate usalama na wasidhulumiwe na serikali. Na zaidi ya hiyo, Bwana Spika, sio vizuri ya kwamba kama mtu analipa hizo hela, hizo hela hazitumiwi kwa njia ambayo inapaswa Kutumiwa kwao. So hiyo ndo shida ya kwanza. Shida ya pili ndio labda itakuwa ni vizuri wakipunguza, na ndio maana naunga mkono mswada huu, kwa sababu baada ya huu mswada kupitishwa hapa katika bunge la Senate, tunataka mswada kama huu huu upitishwe katika jimbo la Nairobi, katika County Assembly, bunge la Nairobi, na mimi mwenyewe nitawapatia hao ma MCAs wetu, hao wawakilishi ward waweze kupitisha mswada kama huu. Lakini zaidi ya hayo, Bwana Spika, hata juzi nilisema sio sheria tu ambayo inatufunga mikono tusiweze kuhudumia watu vizuri. Saa zingine ni ile ni ukosefu wa utu, Bwana Spika, ni ukosefu wa ile kwa kimombo tunasema common sense. Sijui Senator wa Laikipia utasemaje hivyo kwa Kiswahili? Common sense, Bwana Spika, in quotes. No, akili? Eh? Wacha wajadiliane hawa wahenga. Senator wa Mombasa na Senator Zani. Kwa sababu hakuna sheria ambayo itakueleza, itakufunza kufikiria mtu wa kawaida. Hakuna sheria ambayo itafanya ubadilishe roho yako. Hakuna sheria ambayo itakufanya kitu ambayo unaona wazi. Bwana Spika, juzi niko na wachuuzi wangu wa Westlands ambao walikuwa hapo awali katika market ya Westlands, katika soko la Westlands. Wakatolewa, wakaambiwa sasa tunajenga, mkae hapa karibu na barabara. Wakatolewa wakawekwa kwa barabara. Bwana Spika, jengo hilo limechukua zaidi ya miaka 10. Na ni vizuri juzi juzi tumesukuma sukuma na wanaendelea. Lakini wakakuja baadaye kufurushwa na serikali hiyo hiyo kuambiwa sasa tunataka kutengeneza barabara. Barabara hadi wa leo haujaanza na wako nje. Singekuwa basi mmalize kujenga soko, muhamishe hapo, alafu ndo mjenge barabara. Haiwezi kuwa ati hawa watu wa kawaida watu wafikirii. Mama akinyang'anywa bidhaa zake anaambiwa alipe 20,000. 20,000 ndo apate bidhaa zake aweze kuendelea. So ni ukosefu wa utu, hata si ukosefu wa sheria. Ni ukosefu wa utu. Na watu tunasema washindwe. Washindwe, washindwe. Shida ambayo tunayo, ama kwa vile tunasema nyumbani riswa. Shida ambayo tuko nao ni ukosefu wa mpangilio thabiti. Kwa sababu kuna wale wachuuzi rejareja na pia kuna wale ambao wanaduka. Ukiangalia hawa ambao tunaita hawkers ama wachuuzi wa bidhaa rejareja, Bwana Spika, sana sana watakuwa karibu na zile stesheni za matatu ama pali pa uchukuzi ndo watakuwa, kwa sababu jioni kutoka kazini, na najua zamani ulikuwa unafanya hivyo kabla ukue mdosi, na sisi tulikuwa tunafanya hivyo zamani pia. Bwana Spika, ulikuwa unatoka kwa ofisi yako ukitembea kwenda kupanda matatu, utaona nyanya mbili hapa, vitunguu ununue, ama utaona skirt ununulie bibi yako, ama zile viatu pumps ununue, na lazima wawe hapo karibu na wachukuzi. Kuna nafasi ambayo inatosha, Bwana Spika, katika jiji la Nairobi na najua majimbo mengine, kuweza kusema hapa kutakuwa na wachukuzi rejareja, wachuuzi rejareja, na hapa kutakuwa na duka, kwa sababu haifai kuwa tusaidie hawa alafu tuwe tunadhulumu hawa wengine ambao pia wanalipa ushuru kwa serikali. Na ni ukosefu tu wa mpangilio, na ni rahisi kufanya, imefanywa katika mataifa mengi ambayo tumetembea, mataifa ambayo yako katika kiwango kimoja na Jamhuri la Kenya. So Bwana Spika, tunasema ya kwamba tuwe na mpangilio, tuwe na orodha ya hawa. Orodha ya hawa wapewe nambari, tujue ya kwamba hawa wachukuzi ni wa Moi Avenue na watakuwa wanakuja siku hii. Barabara hii labda itakuwa inafungwa siku hii ili waweze kuja kuuza hapo. Bwana Spika, iwe tunawasaidia kukuza biashara zao, iwe tunawasaidia. Jana Bwana Spika, nilikuwa pande ya Waiyaki Way, nikaenda kula kwa kibanda hapo karibu na watu wanajua Njugunas, pale Njugunas ilikuwa hapo Max, kando ya barabara. Na nikiangalia walikuwa wananiambia kwamba wanadhulumiwa kila siku, wanafukuzwa pali wako ni pali, ni uwanja ambao uko bure, hautumiki kwa kazi yoyote, hakuna nyumba itajengwa hapo, hakuna barabara itapita hapo. Kuna wafanyabiashara watano ama sita hivi ambao wameajiri zaidi ya akina mama na vijana 90. Lakini hivi karibuni utasikia wamefukuzwa kwa sababu ni wachuuzi wa bidhaa rejareja, wamefukuzwa hapo, pakae tu wazi, hakuna faida kwa uchumi. Hao vijana na wakina mama wataenda wapi, Bwana Spika? Kama kungekuwa na serikali ya jimbo ambayo inafikiria watu wake ama serikali ya kitaifa, ungechukua hawa watu useme sasa pale mko lazima tuwajengee hapa kibanda vizuri, tupige rangi, tuwasaidie na pahali ya kuweka bidhaa zenu. Kwa sababu nini ndio muhimu? Kuona tu nafasi ziko wazi ama watu wenu kuweza kupata ajira. Hii mambo ya hii kupamba pamba maneno tutafanya saa ile vijana wetu wako na ajira baadaye. Bwana Spika, kuna wachuuzi ambao walikuwa Outer Ring Road.
Eh? Na lazima nizungumze juu yao, wale wa Outer Ring Road na wale wa Mtindwa, Bwana Spika. Bwana Spika, walifukuzwa kwa sababu wako kwa ukuta karibu na shule. Wale wa Kibra hapo kwa DC walifukuzwa, vitu zao zilibomolewa, walifurushwa, hawakupatiwa fidia, hawakupatiwa pahali pengine pa kwenda kufanya biashara yao. Wamebaki hapo nje ati kwa sababu walikuwa wanakosa, wanafanya kuwe na ukosefu wa usalama katika shule, lakini saa hizi vile wamekosa ajira, si ndio ukosefu wa usalama utakuwa zaidi? So lazima tubadilishe vile tunafikiria juu hawa watu wa kawaida, na nimefurahi ya kwamba tumeweza kujenga pamoja na banki ya kitaifa World Bank. Unajua sio kila kitu unaweza kubadilisha kwa Kiswahili, World Bank, eh? Ya kwamba tumeweza kujenga market, tumeweza kujenga hapo soko Kangundo Road ambapo tunataka waweze kuingia wote.
What's your point of order? Hoja yako ni gani, Senator wa Mombasa?
Spika, hoja ya nidhamu.
Hii ni hoja ya lugha.
World Bank kwa Kiswahili ni banki ya dunia, sio ni banki ya dunia, sio banki kuu ya dunia. Kwa hivyo hakuna banki ya kimataifa ambayo inajulikana kama World Bank. Thank you.
Asante sana. Unajua Nairobi ni vile tu bunge hatujakubali Sheng. Tungeweza kubali Sheng ningepeleka watu wa Nairobi na rada ama na Rieng. Lakini sasa kwa sababu Sheng haikubaliki lazima nijaribu kuzungumza kama Mheshimiwa Faki. Lakini ni kweli Banki la Dunia na tumeweza kujenga pamoja na serikali kuu soko kubwa hapo Kangundo Road. Na tayari tumeanza kuona ufisadi ukiingia kwa sababu wale ambao walikuwa wametolewa Outer Ring Road, wale ambao walikuwa wametolewa Mtindwa, wale ambao walikuwa wametolewa mahali pengine, na kulikuwa na orodha ya wale ambao wanafaa kuwekwa katika soko hiyo, ni kama hizo orodha zimebadilishwa. Na ningependa kueleza watu wa Nairobi, hatutakubali wale ambao wanajijua wameuza hapo hizo stalls, wameuzia marafiki zao sijui kwa 300,000, wataona. Hatutakubali iende namna hiyo, Bwana Spika, kwa sababu lazima tuwe watu wa utu na lazima tuwafikirie watu wetu ambao wako hapo chini. Bwana Spika, kuna vipengee kadhaa katika mswada huu ambao lazima tutabadilisha. Sioni sababu ya serikali ya kitaifa ama serikali kuu, na naomba Bwana Mheshimiwa Faki anisikize kwa sababu yeye ndo anakosoa Kiswahili. Serikali kuu iwe ndo inachukua orodha ya wachuuzi. Mbona mnataka orodha ya wachuuzi? Kwani kuna orodha ya wafanyabiashara wa aina mbalimbali ama aina zingine, aina tofauti? Hakuna. So hakuna haja hiyo orodha iwe katika serikali kuu, lakini serikali ya kaunti itakuwa ni vizuri waweze kujua ili kwa minajili ya kupanga na kuweza kuwa na usalama waweze kujua. Ya pili, Bwana Spika, kazi hii nyingi, in fact, kusudi kwetu kuu ya kuleta sheria kama hii ni kuwapa wale ambao wako katika assemblies, county assemblies au bunge za majimbo waweze kuiga mswada kama huu. So tusitoe hii kazi ya kuangalia mambo ya uchuuzi kutoka serikali za jimbo kuzileta katika serikali kuu, kwa sababu mkiweka birokrasi mingi na mpangilio mkubwa sana wa kuweza kuwasajili, hamtakuwa mnawasaidia. Yule mama ambaye ako Kamulu ama yule mama ambaye ako Kawangware, mnataka aanze kuja hapa Nairobi katika city center kutafuta sijui director wa idara gani, sijui director yupi, kusajiliwa, kuandikwa. Hapana, mnawasumbua. Wacha wafanye kazi hapo. Serikali ya kaunti ndio iende kwao pali wako, iende Kawangware, iende Kangemi, iwapange, iwajengee hizo vibanda vyao vizuri na iweze kuwakubali kufanya kazi. Bwana Spika, Bwana Spika, kumekuwa na kesi mbalimbali na nimefurahi, nimesikia Senator wa Nyeri vile alizungumza akasema kwamba wale ambao wanawadhulumu hawa wachuuzi lazima wachukuliwe hatua kali. Kuna wakati nilikuwa na shida Eastleigh kwa sababu kulikuwa na vita kati ya Eastleigh business community na wale wachuuzi, na tukapata kwamba kuna vikundi vya vijana ambao walikuwa wamelipwa pamoja na askari wa county, na walikuwa na silaha. Bwana Spika, ukiona silaha ambao walikuwa wanazitumia kama nyundo, kama msumeno kupiga wamama. Hai, kweli Bwana Spika, ilikuwa jambo la kuleta machozi kwa macho zetu, Bwana Spika, kwa sababu ni kama tumedharau watu, tena tunaona ni kama ni wahalifu, tumeona ni watu wachafu, tumesema tuwafiche ati ndio mji ung'are. Mji utang'araje kama watu wako hawana ajira na hawana chakula? Hakuna haja ya kung'arisha mji, Bwana Spika. Hata kwa Biblia Yesu alisema ni kama kuosha nje ya nyumba na ndani kumeoza, ama kuosha kikombe nje na ndani ni chafu. Tusiwe watu ambao kufanya maneno kama hayo.
Bwana Spika, ni vizuri kuwe na hii leseni ambayo ni ya mwaka mzima, lakini hawa hawawezi kulipa. Itakuwa ni muhimu waweze kulipa kwa installment ama waweze kulipa polepole. Hawezi ambia mtu mchuuzi wa kawaida wa Nairobi alipe 10,000 leo ama hata 5,000. 5,000 ni ile in quotes stock ambayo anahitaji. Mama labda anahitaji kununua ndizi ndo aende kuuza. Ndio maana umeona siku hizi asubuhi wanakopa pesa kutoka hizi kutumia simu zao. Tala si Kiswahili, kampuni kama Tala ama Fuliza, alafu jioni wanalipa. Na ile idadi ya watu ambao wanalipa na hata hawaendi na deni ni kubwa sana. Bwana Spika, ningeomba kamati ya bajeti, na naona Seneta Mutula hapa, ndio tunakubali mambo ya Tala na Fuliza, lakini lazima ujue pia hao kuna vile wanafinya hao wananchi, kwa sababu na hii itakuwa ngumu kusema kwa Kiswahili yote, lakini sikiza, kama unadai interest ya 20% kwa mwezi, inamaanisha ya kwamba kwa mwaka umechukua interest riba ya 240% kwa huyu mtu, kwa sababu kwa English tunasema convertible annually. So mwananchi wa kawaida analipa riba ya 240% kwa deni, na deni hizo zinapewanwa na kampuni ambazo hazijaangaliwa na Banki Kuu. Banki Kuu wanasema hawana sheria, so wanapeana tu barua, wanasema hii ni barua inaitwa no objection. Lakini mtu kama wewe Bwana Spika ama mimi nikienda kutafuta mkopo kwa benki nalipa riba ya 10%. Hiyo sio haki. So hiyo pia lazima tuangalie ili mwananchi wa kawaida aweze kupata mkopo ambao anaweza kulipa vizuri na kulipa kwa riba ambayo iko chini. Bwana Spika, so tunaomba ya kwamba Senator Kibiru kama anasikia makamati wabadilishe hii mambo ya hiyo annual license iwe inalipwa kwa mwezi ama hata kwa wiki, lakini wahakikishe pia tumeweka kipengele hapa ya kwamba hela hizo ziende katika fund ambayo hiyo fund itakuwa kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba hizi soko na pahali hao wachuuzi wanafanya kazi zinasafishwa, zinaangaliwa, kuna usalama na hawa watu wanachungwa vizuri. Bwana Madam Speaker, Bi Speaker. Nikiendelea kumaliza kwa sababu nafikiri nimezungumza kwa wingi na nimeng'ang'ana sana na hii Kiswahili. Bwana Bi Speaker, ni muhimu tukumbuke ya kwamba tuna sheria nyingi sana ambazo tumepitisha katika Senate ambazo zimeenda na zimelala katika bunge la kitaifa, na ni jambo la kusikitisha sana. Bi Speaker, tukio ambalo lilitokea kule feri Likoni, kuna mswada ambao tulileta hapa mimi, Senator wa Nairobi na Senator wa Makueni Mutula Kilonzo, ya kuangalia mambo ya dharura, disaster management, ambayo ilikuwa imesema ni njia gani idara mbalimbali, Bi Speaker, zitaweza kufanya kazi wakati wa dharura. Wakati huu ambao tukio hili limetokea kule Pwani, tumekuwa na ferry services, tuko na navy, tuko na polisi, tuko na county government, na kwa sababu ya sintofahamu kusema nani atafanya hivi, nani atafanya hivi, nani atafanya hivi, unapata tunapoteza watu. Leo nimeona video katika mtandao wa WhatsApp ya gari ikizama katika, nafikiri ilikuwa sijui mto upi ama ocean gani, lakini kwa dakika moja watu walikuja na boat haraka haraka wakaweza kuvunja dirisha na wakanusuru wale walikuwa ndani. Jana tunaambiwa kwamba ilichukua dakika 1 na sekunde 20. Hawa walifanya na sekunde 60. Katika kila feri lazima kuwe na safety boat hapo, na lazima kuwe na watu ambao wanajua labda tukio kama hii itatokea. Bi Speaker. So jambo ambalo nasema ni kwamba sheria ambazo tunazipitisha hapa itakuwa muhimu. Sijui turudishe ile kamati ambayo ilikuwa ya utekelezaji ama tufanye vipi, kwa sababu Seneta Mutula, kulikuwa na haja gani si kufanya hiyo kazi yote kuleta sheria ambayo iko kwa drawer ya Duale huko katika bunge la kitaifa na ingesaidia Wakenya kwa tukio kama hili. Bi Speaker, tungeomba ofisi lako lifuatilie sheria ambazo wabunge hapa wanapitisha. Sheria nzuri kama hii tutapitisha hapa, itaenda ikae huko tena, miezi 6 ama miezi 7, itasaidia nani? Na tunatumia hela za Wakenya, tunatumia pesa ambazo Wakenya wametoa kupitia ushuru yao, na hatuwapi kazi ambayo ama haturudishi vile wanafaa kurudishiwa na zile hela ambazo wameweza kulipa. So ningependa kuwaambia Wakenya ya kwamba sisi tuko hapa kuangalia sheria ambazo zitawasaidia. Ningependa kuambia watu wa Nairobi ya kwamba kweli na wachuuzi haswa tunawafikiria. Tukisema ya kwamba tunakaa na wafanyabiashara, na nimesema hapo mbeleni na nimemwambia rais, nimewaambia mawaziri, mkisema mnakutana na private sector au sekta ya ubinafsi, sijui mtaitaje, private sector, sio tu watu ambao wamevaa suti na tai, sio tu KEPSA, sio tu Association of Manufacturers. Private sector ni wale ambao wanafanya kazi Kamkunji, wale ambao wako Gikomba, wale ambao wako Ngong Road, wale ambao wanajenga vitanda, wale maseremala. Private sector sio tu mtu ambaye amekuja na ako na shahada. Lazima tukumbuke pia Mkenya wa kawaida ako na maono na anafaa kupata usaidizi na kupata haki yake katika taifa letu. Asante sana.